Dua naomba Mwenyezi Mungu.
Wao walikuwa wanataka kukuzuru wewe, na maana pale hawasemi na Mungu.
Kwa
Mungu anafanya ubaya kweli.
Mungu afanye ubaya. Kwa hiyo wao kwa sababu wana hasadi, mtu hasadi na mchawi hawajapishana sana mbali. Ni sasa jambo moja tunaweza tukalisema, sijui nadhani ushawahi kulisikia. Yaani mtu katika Waislamu tunaita waliokuwa si Waislamu. Yaani tofauti yao ni swala. Muislamu na aliokuwa si Muislamu tofauti yao ni swala. Muislamu yote akiacha hii swala inakuwa baina ushirikina na ukafiri. Yeye anakuwa katikati, anaweza kaenda huku au huku.
Kwa yeyote yule ambaye haswali si Muislamu, si Muislamu.
Yani yeyote yule ambaye haswali anakuwa haipo kwenye Uislamu, hata kama atakuwa na jina la Kiislamu na kazaliwa kutoka kwenye mizizi ya Kiislamu. Sasa ndio inakuwa ndo kama hivyo, na hivyo ndo ilivyo, huwezi kuibadilisha. Hata kuna mmoja pia alisema kama sijui hivi nabadilishika. Vitabu havibadilishiki, bali binadamu tabia tu ndo zinabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Tabia zinabadilika kutokana na mazingira,
Sawa.
ndo lazima tuishi nao. Wako wema, wako wabaya, wako wanafiki, ndo tuko nao. Kwa hiyo ile hali ikawa inaendelea vile, ikawa inaendelea ile hali. Kwa hiyo pale ikawa uadui zaidi ya uadui. Sasa kuna mmoja katika huyo huyo alosema nitafanya hiyo dua, akaja inside. Bahati mimi nilikuwa pale naweza kusema mpaka sasa hivi nakubalika. Kuna watu wananikubali 100%. Mwisho
100% wanakubali, wanakukubali kwa kiwango kikubwa sana.
ndio. Basi pale nikawa naamini hivyo. Na kweli kuna mmoja pia mzee wangu, simtaji jina, sikuchukua muda nikahifadhi vitu vyangu, alinisaidia, namshukuru, sina cha kumlipa. Nadhani akisikia hii media anajua. Basi akanihifadhia. Basi nikawa naeka meza tu. Na still kuweka meza kwa sababu jina langu kama tulivyosema awali, jina langu likawa maarufu. Kutokana na maifadha pia naye alikuwa maarufu toka kipindi hicho, tangu kiwanda cha sigareti. Faza yangu alio kufanya kazi kiwanda cha sigareti,
Kiwanda cha sigara
ya kiwanda cha sigara hapa Zanzibar, na yeye alikuwa mkurugenzi tangu kabla hajaachishwa kazi.
hapa Zanzibar.
Basi ikawa pale wasema unazidi, yule akasema, akatoa tamko pale, huyu tunampa dakika kadhaa, hataki kumuona. Sasa yule mzee, unajua wazee wanakuwa na hekima fulani, akanambia mwanangu, bora uondoke. Sasa mimi sikufanya ubishi, nikaondoka. Sasa siku zilipokatika, sasa nikawa kipato kigumu sasa, na huko mahitaji yanahitajika, vijana wengi usifahamu, nyumbani wazee tena umri umeenda. Kwa hiyo mimi nafanya any means, sasa nitafanyaje? Kwa sababu ikawa kama naona mkwamo sasa. Sasa nikazungumza na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa, jina la utani tu lakini anaitwa Simba. Sasa pale nikazungumza, siku zikakatika, wale wakasahau. Wamesahau fulani lakini wanakumbuka. Yaani sio kama ile kupandisha mori kama vile mwanzo.
Yaani mambo hayakuwa hayaendi kama spidi ya mwanzo.
Kama vile mwanzo hayana nguvu sana.
Spidi imepungua.
Spidi imepungua, nguvu imepungua, mwamko umepungua. Hasira zimepungua. Basi kukaa pale, kabla sijaenda kwa huyo, kuna jamaa akanipigia simu kwa sababu namba zangu zilikuwepo pale. Akaniambia na huyo jamaa kipindi hicho alikuwa diwani wa CCM. Alikuwa diwani wa CCM. Alikuwa anagombania udiwani. Huyo jamaa ni age anafika 55 years. Sasa hivi pengine kwa wakati huo sasa hivi kaongezeka pengine 1 year.
Kwa wakati huo.
Kwa sasa hivi pengine 56 years. Basi pale yule jamaa akanipigia simu kwa sababu namba zangu zilikuwepo, hata kama hajazisave zilikuwepo, akanipigia. Sasa ndo hapo utakuja kupata picha. Sasa akanipigia simu akaniambia, sikiliza, sorry nimesahau kidogo, turudi reverse kidogo.
Ndio.
Sasa kwanza nilikutana na Simba. Kutana na Simba pale nikakaa.
Tunafanya sasa kufanya pale akaona jamaa anafanya biashara. Sasa pale akamwambia changia umeme, nikawa nachangia.
Mm.
Lakini umeme wenyewe unajua ma TV tena used nini? Yalikuwa si ya umeme. Sasa 5,000 tunaweza kukaa 3 days tu kakatika.
Mm.
Ikawa tunaenda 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 hicho napata chochote, lakini ndo naangalia unajua jambo lilozoea mwanzo likaja jingine tofauti, unakuwa unaona pale pa mwanzo palikuwa pazuri, lakini ndo halipo tena, ndo lishakutoka.
Mm.
Ndio naambua bahati hairudi mara mbili. Na ukipata bahati pale pale usisubiri, pale pale ifanyie kazi.
Kabisa kabisa.
Pale pale ukipata bahati pale pale usiichezee.
Mm.
Basi kaa siku mbili tatu tap umeme umekatika. Ikawa hivyo hivyo nalipa hata. Sasa na yule kumbe alikuwa anahusiana na wale watu, kwa sababu ni street ndio hiyo hiyo.
Mm.
Anahusiana nao karibu. Sasa ndio siku zinaenda zinaenda zinaenda, jamaa yule akaleta ukorofi tena.
Yule mwenye mwili mkubwa
Mwili mkubwa, ikabidi nimpeleke Madema. Ibidi aje tena.
tena.
Akakamatwa.
Mm.
Akarudishwa pale, mara ndio kama mambo ndio yale yale.
Mm.
Sasa wale mmoja akapiga simu, anasema fulani uhame ofisini kwake, uhame uondoke. Sasa mimi mambo ya kubishana bishana kwenye mambo kama hayo ya kipato au kitu yani hivi, mimi najali utu.
Mm.
Basi mimi sikuchukua nini, naona haya mapito tu, wala sikukasirika kiivo wala nini.
Mm.
Sema ile hafla hafla tu ndo ile ndo kaona nini kidogo.
Mm.
Kanishtua kidogo tu. Basi mimi nikahamisha haraka haraka, ndo nikaenda kwa huyo mzee wangu kavihifadhi, ndo nikaanza kuweka meza. Kuweka meza pia kuridhika, kika ndo huo mkwala pia. Inabidi wewe uhame.
Mm.
Bwana hapa usikae nini? Nikaondoka nikarudi nyumbani. Kwani zimefika, hazikufika hata wiki. Nikapigiwa simu na huyo jamaa nilokuambia, huyo age kidogo. Akambia maduka matajiri haya yanakuwa fitna. Itabidi uje huku. Wewe usigodi hapa hamna, tutazungumza njoo.
Mm.
Sasa kuchukua pale kukaa katika wale nao waliokuwa wachoyo. Unajua unafanya, unaweza ukaact mtu kama unamtania, lakini hupo kwenye utani, upo kwenye reality, unamchukia.
Mm.
Unaipata hiyo?
Mm.
Basi alifanya kama kumninginia hivi kuna siku.
Unaigiza fulani hivi.
Alifanya kama kumtania hivi, kumbe muongo. Akaja kumninginia yule bosi wangu ambayo nikakopo naye muda huo.
Mm.
Hiyo nazungumzia 2019.
Mm.
2019 mwanzo mwanzo. Tena ni January haswa.
Ndio.
Mpaka tarehe naikumbuka ni tarehe 6.
Ndio. Mm.
Sifahamu eh? Nilikuwa tarehe 5 kuelekea tarehe 6.
Mm.
Sasa kukaa pale yule bwana akawa ananifahamisha, kumbe yule bwana yule alinichukua kesi yake ni kama yangu mimi.
Mm.
Sasa yule mwenye mwili mkubwa ndo yuko duka jirani, yani maeneo ya mazingira ya kazini jirani.
Naye anamtuhumu huyo huyo.
Naye pia naye huyo bosi wangu ye yule anampelekea, naye anafanya kishindo ili amuondoshe.
Mm. Sawa.
Naye pia hakubali. Kwa ikawa huyu mtu huyu huku na huku akawa na uhasama. Unaona uadui huo uliopitiliza huo.
Mm.
Huo unaitwa uadui uliopitiliza, ndio unakuwa kama huo. Sasa kwa tunaenda siku zinaenda, akawa anafanya kazi.
Mm.
Wakatokea wazee wengine wa hekima wanaopita wananijua, akaniambia wewe achana nao.
Mm.
Sasa mimi kanaendelea na kazi tu, kanapiga kazi.
Mm.
Ikawa tunapiga kazi, tunapiga kazi, tunapiga kazi, tunaenda, tunaenda, tunapiga kazi.
Mm.
Sasa yule jamaa akawa ndio hivyo hivyo, saa nyingine ndio uchoyo nini naye ubounce, bwana mnatufanyia zote tangu mwamia hapa nini.
Mm.
Sasa hapo kuna kitu brother anatakiwa watu wajifunze.
Ndio.
Enzi zaidi ya miaka 5000 iliyopita, enzi za mitume, enzi za Nabii Musa.
Mm. Mm.
Enzi za Nabii Musa alikuwa mtawala anaitwa Faraun.
Farao.
Faraun au Firauni kwa jina lilozoeleka.
Ah, Firauni. Mm.
Sasa Nabii Musa alipokuwa mdogo alilelewa mule mule, hata kama yule alikuwa hapendi Firauni aishi pale, lakini ndo kutokana na nguvu ya yule mwanamke. Unajua wanawake wana nguvu zao.
Mm. Mm.
Na katika watu walozania ikawa kweli pia ni mke wa Firauni.
Mm.
Mke wa Firauni alizania kama Moses. Majuzi wanamuita hivyo Moses. Moses alikuwa ni mkweli. Kwa hiyo na kweli ikaja kuwa ni mkweli baadaye. Sasa akawa analelewa pale Moses katika mazingira ile building kubwa, akawa analelewa katika malezi ile nyumba ya kifalme,
Ambaye ni Musa sasa.
ndio ambayo ni Musa. Sasa akawa anakuwa pale. Sasa katika kukua kwake katika ujana wake, ndo katika kutembea mitaani akamuona Bani Israel mwenzake anateswa.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, anateswa pale. Sasa hata wewe ukimwona ndugu yako anaonewa, unahusiana nao karibu, utakubali, utaingilia japo kwa maneno.
Mm. Mm.
Kama si kwa maneno utatumia action, utatumia vitendo.
Mm.
Basi yeye akakusudia kumpiga ngumi ya kawaida, matokeo yake kampiga ngumi moja akafa. Ikabidi pale ikawa ugomvi sasa.
Mm.
Ikabidi ahame sasa.
Bwana Musa huyo.
Ikabidi ahame, ndo akaenda kule kwa prophet mwenzake, Prophet Shuaib.
Mm. Mm.
Prophet Shuaib, prophet mwenzake, akaenda kule sasa.
Mm.
Kwenda kule, bahati nzuri alikuwa yeye ndo mwanamume peke yake.
Mm. Mm.
Akanyanyua lile, tunahadisia kwa ufupi tu kwa sababu habari ni ndefu. Kwa ufupi tu tunaenda in short tu.
Ndio.
Hatuwezi kuhadisia chote. Ili tujue lile lengo tu.
Ndio.
Sasa kufika pale kisimani, akaamka akakuta vijana wahuni, Moses akawapiga wote. Akawapiga wote.
Alikuwa na nguvu sana.
Alikuwa na nguvu za mtu 10, watu 10 walokamilika. Au simba 10 tunaweza tukasema. Nguvu sana.
Simba.
Simba wa simba wanong'ata wa.
Simba. Eh.
Hao wanong'ata wanyama wenzao.
Eh.
Kwa sababu simba ni jamii ya predator.
Ah.
Mnyama anakula mnyama mwenzake kitaalamu anamuita predator.
Anakula nyama.
Sio kama predator ile filamu tu.
Mm.
Sasa ndio akawasaidia wale, kusaidia kufika kule na kwa prophet mwenzake, ndio kabidi akabidhiwe sasa.
Mm.
Katika wale waliojiremba nini, akawa hajawachagua, akamchagua mtu alokaa inside kule, mwanamke ndo akaja kuwa wife wake Moses.
Mm.
Ndo kabidi ndo sasa akarudi kule kule. Na mimi sasa ndo nilikuwa mazingira yale yale, sijaondoka, na nilikuwa Mikwala, mimi sirudi.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa hiyo tukawa tunakaa pale, tunaenda siku zinaenda. Sasa ndio tunasema kauli hiyo nadhani unaisikia sana, Mungu hamtupi mja wake.
Ni kweli.
Sasa katika kurandaranda kwangu nikakutana na jamaa.
Mm.
Nikakutana na kwa jina linaitwa Eddie Quality. Ndio jina analotumia business. Sitotaja jina lake, lakini jina analotumia business ni hilo hapo, Eddie Quality.
Edi Quality. Sawa.
Ndio jina analotumia kwenye business.
Ni msanii.
No, hapana, no.
Na ni jina lake tu maarufu.
Ni jina tu la business, kibiashara tu.
Ah, okay.
Basi mimi sikumtafuta huyo mtu. Sikumtafuta kabisa.
Mm.
Mimi naendelea na shughuli zangu. Naenda njiani tukapita na Honda wanaita click hizi zilizoingia sasa hivi.
Mm.
Akansimamisha. Nikamwelezea bwana hivi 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 hivi, kuna mdogo wangu hivi hivi. Story ilikuwa ndefu kidogo. Tulikaa pale nusu saa pale kama sijakosea.
Mm. Na ulikuwa umfahamu.
Namfahamu, alikuwa namfahamu tangu nilipokuwa mdogo Mbuyuni, na wao zamani walikuwa wanauza mbuzi nini.
Ah. Mm. Mm.
Ni kijana maridadi tu, hodari tu, ni kijana mwenzangu. Na namshukuru mpaka leo niko naye, na Mwenyezi Mungu ampe moyo wa huruma huo huo.
Mm. Bwana Eddie Quality.
Bwana Eddie Quality hiyo, Eddie Quality.
Mm.
Asi pale tukazungumza, ikabidi sasa hapo nilipokuwepo karibu na mazingira ya adui yangu, ambaye katika adui yangu mkubwa pia, ambaye upande mmoja yuko bosi wangu, ni inabidi yule nimuelezee kijuujuu, hakulichukulia jumla jamaa la lile swali, ikabidi nimuelezee faza sasa mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Mwelezea Faza, akalichukulia lile swala na nikamwelezea bwana pale hivi hivi mazingira magumu, alafu kodi yake kubwa.
Mm.
Hivyo Faza akalichukulia jumla jumla. Hakutaka kufanya ajizi inaitwa.
Mm.
Sasa Faza kuna siku akateremka na bike yake moja kwa moja akaenda mpaka area town.
Mm.
Bahati yule jamaa mtu ambaye perika perika hivi, bosi wangu mwenyewe alikuwa hatulizani. Sasa akazungumza naye yule. Zungumza naye akasema yeye alikuwa anamuita rais mstaafu kutokana na lile jina lake.
Mm.
Rais mstaafu unaona anataka kuchukua mlango ule, nikamwambia ndio hivyo.
Mm.
Ndio. Inabidi uhamie pale, inabidi ujikubalishe.
Mm.
Hali ndio hiyo. Sasa na kuna mzee mwingine pia nikamwambia, akasema hapa mwanangu mambo huenda kama mazuri.
Mm.
Kwa hiyo hili swala likubali moja kwa moja, halina utata wowote. Wewe vuta subra. Najua kuna changamoto nyingine itajitokeza.
Mm.
Sasa nikaenda pale. Sasa ndo niko naye ndo mpaka leo. Sasa siku zilivyoenda, kabla sijahamia hapo,
Mm.
kuna mdogo wangu ndio hiyo nataka kuhadisia sasa hiyo story sasa ambayo inasikitisha.
Mm. Ndio.
Kuna mdogo wangu alikuwa anaishi hapa Unguja, Zanzibar.
Mm.
Alikuwa long time kabla hajasafiri, unajua alikuwa na magrupu mengi. Yani kila mtu ni rafiki yake. Hata akiingia kwenye mtandao na marafiki tele. Kwenye ma Facebook, Instagram nini.
Mm.
Sasa alikuwa ni kipenzi cha watu wengi, alafu alikuwa ni mpiganaji wa kickboxing. Huyo mdogo wangu alikuwa mpiganaji wa kickboxing.
Mm. Mm.
Shaona. Sasa katika harakati zake zile alipoenda kule Oman alikaa miaka 5 na miezi 5.
Mm.
Alikaa miaka 5 na miezi 5. Sasa katika kukaa kule huku alivyoiacha nchi au hivi visiwa au hichi kisiwa, ilikuwa mazingira hayakubadilika kihivo, kwa sababu miaka 5 na nusu ni mingi kwa kubadilika kimazingira, lakini na kwa unaweza ukaikuta nyumba iko hivi hivi, au watu wamebadilika tabia, wako hivi wako hivi, wengine hivi, ushaingiliana, huyu kashahamia, huyu kishaenda huku, huyu hivi hivi hivi.
Mm. Mm. Mingi sana. Mm. Ndio.
Sasa yule sasa akampigia simu Maza, akamcall
Mm.
ya simu, nataka nirudi nini au sirudi? Maza yeye ndo alocall, akasema nataka urudi. Sasa yule akakataa, akasema sirudi. Rudi, bora nisirudi.
Mm.
Nikawa kama ndo hivyo mashindano. Sasa ikabidi nakubali, mtoto ndo mtoto, huwezi kumzidi, huwezi kumzidi mzazi, huwezi kuwa bingwa zaidi ya mzazi.
Mzazi. Mm.
Mzazi kakulea mwenyewe, kakuzaa, yeye anakujua kilivyo ilivyo.
Mm. Mm.
Sasa akarudi. Sasa kurudi kama kawaida, marafiki wengi sasa, marafiki ni wengi sana mno, kila mtu rafiki yake.
Mm. Ni wengi. Mm. Mm.
Ikawa ndo kama hivyo, kama kawaida yake. Akarudi hapa, akansalimia, akakaa nyumbani, alikuja na vitu vingi.
Mm.
Na aliporudi sasa, mabadiliko yeye alikuwa nayo makubwa, na hapa akakuta kumebadilika. Hakuwa kama yule mdogo wangu wa zamani.
Mm.
Kila anayemjua akawa anamgeia 20,000.
Alirudi na hela.
Alirudi na pesa kiasi fulani taslim. Alinunua hata kiwanja huku Nyamanzi huko.
Mm.
Alirudi na pesa taslim. Alirudi, siwezi kusema bei gani.
Ila ni hela nyingi.
Ni kiasi fulani tu, si hela nyingi kihivyo. Si unajua mambo ya kutumwa tena huko.
Ah.
Unajua kutumwa kuna dudumaza hata kipato, kwa sababu unakuwa unaumia sana, tofauti unapojituma mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu unapojituma mwenyewe unakuwa unajipangia.
Mm.
Sasa yeye alikuwa anatumwa tu huko.
Na so official kama mwenzake, yuko mdogo wake mwingine, au kwa yeye ndo anakuwa brother yake. Yeye yupo ki official. Yeye kupo kwenye mahotel. Hata marehemu Kabus alitoa tunzo hoteli yao. Kwa sababu walikuwa best wa mapishi. Ilikuwa best sana, mahodari sana, wanapika vyakula vizuri. Yule mwenzake alikuwa official. Na hawa walisoma pamoja wote.
Kwa bwana yule baada ya kurudi akawa anagawa pesa
Anagawa zile pesa kila ambaye anamfahamu.
kwa kila ambaye anamfahamu.
Mimi alinigea siku moja 10,000. Bila kumuomba, kwa sababu yeye alikuwa hataki kusikia unalalamika.
Yeah.
Alikuwa na moyo wa imani.
Ah, kumbe ni upendo ule, sio jeuri ya hela.
Sio jeuri.
Eh.
Sio jeuri. Alafu alikuwa kila mahala anojuana nao anaenda. Sawa? Anakwenda, yani kaanzisha utaratibu kama ile siku ya Eid, Eid al-Adha. Au Eid al-Fitr. Kama Eid ya mfungo mosi au mfungo tatu. Ikawa kila mahala anakutana na wazee, anawaambia hivi, anapata nasaha. Lakini nyumbani alikuwa hatulii sana sasa.